Kwanza ilikuwa siku ya Mungu ya tatu ya Pasaka, lakini tulikusudia iwe pia siku ya Mungu ya ukumbusho. Inapita hasa sasa mwaka mmoja tangu Padri Gianni Pedrotti ambaye alitumika kwa muda wa miaka mingi hapa Luvungi alitoweka hapo Itali mwaka jana. Leo tulihudhuria mwaka mmoja tangu kifo chake, ilikuwa sikukuu ya ukumbusho. Kama gisi tulisema kanisani, Gianni alikuwa mtu ambaye aliwakutanisha watu wengi, aliwasaidia kuishi pamoja. Alors, jinsi bila kutayarisha sana, watu wote walikuja mbio sana kuhudhuria sikukuu ya ukumbusho wa kifo chake. Tuliwasihi Wakristo wetu wa Luvungi isiwe tu kwa ajili ya ibada hii, lakini hata kwa mambo mengine ya maendeleo ya parokia, ya nchi na jimbo, tuwe pamoja kila mara, tukiiga mifano ya wale tuliowapenda na waliotusaidia kuishi pamoja katika undugu. Mimi tangu miaka sasa 4 nilipewa kazi ya kuiongoza shirika la wamisioneri Xaverian nchini Kongo. Ni kazi nzuri, japo ina uzito wake pia, lakini tukisaidiwa na wandugu na waamini wetu wa parokia mbalimbali, viongozi wengine wa eklesia, tunajikaza kuendelesha kazi hiyo katika ile esprit ya synodalite.
Ndio,
Aksanti, leo tulisherekea siku ya Mungu ya Padri Gianni Pedrotti kwa kumkumbuka, sababu leo ni mwaka anaeneza kisha kufa yake.
ndio.
Ndio.
Na furaha yako ni gani zaidi na shukurani yako ni gani kwake?
Sisi Korale ama Paroisse Sainte Famille Luvungi tunayo furaha kubwa sana kwa sababu leo tunasherekea kifo ya kumaliza mwaka ya Baba Gianni Pedrotti. Tunasema aksanti sana kwa parokia nzima na kwa watu wote ambao walitushiriki kwa siku ya leo, na tunasema karibu kwa wengine ambao wanatamani kujiunga pamoja nasi.
Nini ujumbe wako zaidi kwa ajili ya kushika mwenendo mzuri ambao Baba Gianni aliwafundisha?
Aksanti. Baba Gianni Pedrotti aliishi hapa kwa parokia yetu muda wa miaka 13. Alijikaza kushauria jamaa, baba, mama na watoto. Alipana sakramenta mbalimbali, sakramenta ya ndoa, sakramenta ya maungamo, ubatizo na uthabitisho pia. Tena alisaidia wamama wengi kutoka katika kizuio, na wengi alitusaidia kusudi tuache njia mbaya na kuingia katika njia nzuri. Na ya tatu, alibarikia ndoa na alitufundisha ya maana upendo. Ndiyo.